Ni mwema, Yesu ni mwema, hata sasa ni mwema. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, ni mwema, ni mwema sana. Oh, asante Yesu, wewe ni Mungu wa baraka, wewe ni Mungu ambaye ni mwema. Maandiko yasema fadhili zako ni za milele. Baba, tunatangaza wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sharabaka soterebori riprozanda katarabaziketeria shalabakatele baganda bazika zerebosheke katarabababori. Baba, wewe ni mwema, tunalitukuza jina lako Bwana. Rare shalakatarabazika shelabakosekeleboji liprakatara asedagashatalarababuzaria. Lord, we exalt you, Jesus. We exalt your holy name, O Jehovah. Wastahili sifa zote na utukufu. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu tunaabudu na kuamini. Sema amen kila moja tunapowapatia makofi waimbaji wetu wa baraka katika jina la Yesu. Nitaomba nipatiwe strings kwa umbali katika jina la Yesu. So namshukuru Mungu kwa asubuhi nyingine ambayo ameifanya. Maandiko sema ni siku ambayo Bwana ameifanya tupate kufurahi na kuishangilia. Mpendwa mtazamaji unayetutazama mahali popote ulipo, nachukua nafasi hiyo kukukaribisha katika sehemu nyingine inayoitwa kusoma maandiko na kukiri. Kwa Kiingereza tunaita decrees and declarations. Kumbuka Yesu akamwambia shetani katika Matthew chapter 4 kwamba mwanadamu hataishi kwa mikate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Na pia maandiko yasema, Paulo anasema kwa kuwa nimeamini basi ninakiri. Hivi sasa tunaenda kuchukua nafasi ya kusoma maandiko na kukiri vile imesema katika jina la Yesu. Andamana pamoja nasi hadi tamati. Wewe ambao umeanza kuona hii video, share ukawe baraka katika mwingine katika jina la Yesu. Ibada hizo umeletewa na mimi Apostle Tobias wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Nakumbuka pia mtumishi wa Mungu ambaye ni bishop wetu Apostle Peter Simiyu atakuwa akitufunza pia leo na kuomba kinyume na evil soul ties. Atakuwa akifanya deliverance against evil soul ties katika jina la Yesu. Hivi pia utamfuata katika page yake Apostolic Mission katika jina la Yesu Kristo. Andamana pamoja nasi hadi tamati katika jina la Yesu. Tuwapigie makofi wanaotutazama wakiwa online katika jina la Yesu. Nataka nichukue nafasi, tunaenda kuchukua nafasi ya kukiri neno la Mungu katika jina la Yesu. Exodus chapter 14 verse 13. Ndio tuanze na pale katika jina la Yesu. Exodus chapter 14, Kutoka 14:15 ndipo tunaenda kuchukua nafasi yetu ya maombezi katika jina la Yesu. Exodus 14:13. Maandiko yasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu ambao Bwana atawafanyia ninyi katika jina la Yesu. Hii neno iliwajia Israeli. Maandiko yasema kwamba Israeli walichukuliwa utumwa miaka 430 na Farao kule Misri. Na maandiko yasema kwamba Bwana akasema katika Kutoka 3:8, nimesikia kilio cha watu wangu walioko Misri, nami Mungu nimeshuka nikawakomboe. Sasa ni Mungu alikusudia kukomboa Israeli. Maandiko yasema kwa mkono wa Musa Mungu akatoa Israeli katika mikono ya utumwa kuelekea Kanaani, nchi ambayo alikuwa amewaandalia. Na maandiko yasema Israeli wakafika katika ufuo wa bahari ya Shamu. Maandiko yasema Farao naye akisha kujua ya kuwa Israeli wametoka, akajiuliza akasema, tumefanya nini? Ni kina nani watatutumikia? Maandiko yasema Farao akaandaa magari ya vita, akaandaa farasi na wapiganaji makusudi kuwaendea wana wa Israeli na kuwarudisha katika nchi ya utumwa. Weka mikono yako juu, arudie nyuma yangu, sema kwa jina la Baba. Toa sauti ya imani, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila roho ya Farao inayotaka kunirudisha katika maisha ya utumwa, kila roho ya Farao ya kutaka kunirudisha maisha ya magonjwa, kila roho ya Farao ya kutaka kunirudisha maisha ya kuomba, kila roho ya Farao ya kutaka kunirudisha maisha ya madeni, kila roho ya Farao ya kutaka kunirudisha maisha ya kukataliwa, kila roho ya Farao ya kutaka kunirudisha maisha ya masemango, kila roho ya Farao ya kutaka kunirudisha utumwa, kila roho ya Farao ya kutaka kunirudisha Misri, inakatana na wewe, inakatana na wewe. Simama kwa miguu yako tukaweze kukiri ombi hili. Nasikia niko na nguvu jioni asubuhi ya leo, nasikia andiko hili liko na nguvu. Weka mikono yako pamoja, tangaza kila roho ya Farao ya kutaka kunirudisha Misri, mahali ambapo Mungu amenitoa. Mungu alitoa Israeli katika nchi ya utumwa, lakini Farao yuacha, anataka kuwarudisha katika nchi ya utumwa. Kila mmoja weka mikono yako pamoja, tangaza, nakataa kurudishwa katika maisha ya madeni, nakataa kurudishwa maisha ya ulevi, nakataa kurudishwa maisha ya magonjwa, nakataa kurudishwa mahali Mungu amenitoa, ninakataa sirudi, nakataa sirudi, nakataa sirudi. Kuna wengi Mungu alitutoa maisha ya dhambi akatuokoa. Maandiko yasema ametutoa katika maisha ya giza akatuita katika maisha ya nuru. Baba, ninatangaza tunakataa kurudisha maisha ya utumwa, tunakataa kurudisha maisha ya utumwa. Kila roho ya Farao inayofuata maisha yangu, kila roho ya Farao inayomonita biashara yangu, every monitoring spirit za kumonita kazi yangu, sheka toka paria reke teketeria asukete kaparia rabrazanda katoria sharabazeketerebo rikete kaparia rante kaparia bareza shagini kila kaperia makoteketeria rabareza kataria. Tunakataa kurudisha maisha ya utumwa, tunakataa kurudisha maisha yasiyopendeza Mungu, tunakataa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Mahali Mungu ametutoa mwaka mzima, tunakataa turudi huko, tunakataa turudi huko, tunakataa turudi huko. Maandiko inasema tukikataa inakataliwa, ukikataa inakataliwa. Mpendwa, omba, maana ukikataa inakataliwa. Mungu anangoja ukatae, Mungu anangoja ukatae na inakataliwa. Rikatorobosika ribraseketeriabareza shakatakaparia bareza iratekapalarabasika. Kila roho ya Farao ya kutaka kuturudisha katika maisha ya utumwa, tunakataa, tunakataa, tunakataa maisha ya utumwa, tunakataa maisha ya utumwa, tunakataa maisha ya utumwa katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu, sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo moyoni mwangu nimeliamini neno lako Bwana, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri katika jina la Yesu, kila maisha ninayoishi isiyokuwa yangu ninakatana nayo, ninakataa kubadilishiwa maisha, ninakataa kubeba mizigo isiyokuwa yangu. Kila maisha yangu ambayo mtu mwingine anaishi ninaidai asubuhi ya leo. Anaweka mikono yako pamoja, paza sauti yako katika jina la Yesu. Ezekieli 13:17, maandiko yasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabiriao kwa akili zao wenyewe, ukatabiri kinyume nao, useme ole wao wale wanawake.
Wanaoshona hirizi katika viuno vya mikono yao, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili kuziua roho za watu ambao hawapasi kukufa na kuzihifadhi hai roho za watu ambao hawapasi kuwa hai. Hao wanawake wanabadilishia watu maisha. Weka mikono yako pamoja, tangaza: nakataa kubadilisha maisha, nakataa kubadilisha maisha, nakataa kubadilisha maisha, ninakataa maisha sio yangu, ninakataa, sitaishi maisha sio yangu, maisha ya mateso, maisha ya kung'ang'ana, maisha ya magonjwa, ninakataa, ninakataa, ninadai maisha yangu. Yesu akasema, njooni kwangu ninyi mliobebeshwa mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Kila mizigo ambazo nimebebeshwa, ninatangaza, ninaweka chini, ninaziweka chini, mizigo ya magonjwa, mizigo ya madeni, mizigo ya katalia, mizigo ya kung'ang'ana, mizigo ya kuombaomba, ninaweka chini, ninakataa kubebana nayo, ninakataa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Raribakushata la rababuri resa pula katina mazika shale katele baganda rareko sekete kapaya shekatoria baganda shabidi kila kapora rateke palazika rose katoria. Nakataa kuteseka na maisha sio yangu, nakataa kung'ang'ana na maisha sio yangu, nakataa kubebesha mizigo sio yangu, hiyo nimekataa asubuhi ya leo. Rarisha babaganda, kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amen. Exodus chapter 14 verse 14. Tunateremka hapo chini mstari wa 14. Maandiko sema Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. For the Lord your God will fight for you and you will remain silent. Yaani Bwana akikupigania vita vingine, yaani Bwana akipigana vita vyako, wewe hakuhusishi katika hiyo vita. Kile ambacho Mungu anafanya ni kukupatia ushindi. Unakumbuka wakati ambao Israeli walikuwa wakiingia Kanaani, maandiko yasema Yoshua akaambiwa na Mungu, kwa siku 6 mkaweze kuzunguka Yeriko mara sita, bali mara moja moja, bali siku ya saba mkazunguke Yeriko mara saba. Kwa kuzunguka tu mji, Mungu akawapatia ushindi. Hawakupigana vita, hao walipaza sauti kumtukuza Mungu, na zile kuta za Yeriko zikaanguka chini, zikaporomoka. Na baada ya kuporomoka, hao wakakimbia kuchukua mateka, wakakimbia kuchukua vitu walivyotaka katika jina la Yesu. Hata wakati wa mfalme Yehoshafat akipigana na wafalme watatu walioungana, maandiko yasema Yehoshafat akaweka waimbaji mbele, kwa waimbaji kumtukuza Bwana, maadui zao wakapigana wenyewe, na Yehoshafat pamoja na Israeli wakapatiwa ushindi. Yamaanisha Mungu akipigana vita vyako, wewe haupigani. Kazi ya Mungu ni kupigana na kukupatia ushindi. Nataka tukaweze kwa dakika moja kumshukuru Mungu aliyepigana vita vyetu mwaka mzima. Kumbuka Yeremia 1:9, Mungu anamwambia Yeremia, watapigana na wewe, watapigana na wewe. Kile ambacho unapaswa kujua asubuhi ya leo ni kwamba watapigana na wewe. Wale wanadamu mlio nao katika kazi pamoja watapigana na wewe. Wale mnaoishi nao ploti moja watapigana na wewe. Mahali popote ulipo wewe umepatana na mwingine, watapigana na wewe. Lakini namtukuza Mungu kwa neno lake. Maandiko yasema hawatatushinda, si kwa sababu ya nguvu zetu, si kwa sababu ya silaha zetu, si kwa sababu tunajua kupigana vita, bali ni kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Ushindi mwingine tunapata because of the presence of God. Kwa uwepo wa Mungu kuwa na wewe, unashinda vita usivyopigana katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako kila mmoja. Rise up on your feet. Wapiganaji vita wanapigana wakiwa wamesimama.
Nataka usimame kwa miguu yako ukaweze kurudia nyuma yangu, inua mkono wako wa kuume, alafu nitakupa nafasi ya kuomba katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako. Maandiko yasema katika kitabu cha Kutoka 14:14 kwamba watapigana na mimi lakini hawatanishinda, kwa maana maandiko yasema kwamba Bwana atanipigania nami nitanyamaza kimya. Ukamwambia Yeremia katika Yeremia 1:9, watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Baba, ninakushukuru kwa mwaka mzima nilipigwa vita kiafya, nilipigwa kikazi, nikapigwa kimaendeleo, nikapigwa vita pande zote, lakini bado nimesimama. Ni kwa sababu Mungu uko pamoja nami. Nachukua nafasi hii ya kukushukuru kwa kunishindania vita vyote. Ayachukua nafasi yako kila mmoja. Ninataka umshukuru Mungu, mwambie Bwana asante kwa kunishindania vita dhidi ya magonjwa, asante kwa kunishindania vita dhidi ya madeni, asante kwa kunishindania vita dhidi ya ndoa, umenishindania vita dhidi ya adui waliinuka kinyume nami katika jina la Yesu. Waliinuka kama gharika, lakini hawakunishinda. Ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na mimi. Asante kwa uwepo wako ambao umekuwa pamoja nami tangia mwaka ulipoanza mpaka sasa. Mungu wa amani, ninakushukuru, maana watapigana na mimi lakini hawatanishinda. Walipigana nami lakini hawakunishinda. Baba, ninakupa utukufu. Baba, ninakupa sifa. Baba, ninakutangaza. Baba, ninakuinua. Baba, ninakuinua. Nimekuja kusema asante, kama vile uliponya waliokuwa na ukoma 10, ila ni mmoja ambaye alikuwa hata hakukuwa mwana wa Israeli, hakuwa Myahudi, alikuwa mtu wa mataifa, lakini alirudi akasema asante. Yesu akamwambia umekuwa huru, you have become whole again, katika jina la Yesu Kristo umekuwa sawa. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakushukuru kwa kunipigania vita vyote mwaka mzima. Ninakushukuru Baba. Baba, ninakushukuru. Umepigania huduma hii, Mfalme wa amani. Umepigania familia zetu Bwana. Maandiko yasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, kama si Bwana aliyetuonekania, kama si Bwana aliyeandamana pamoja nasi, tusingaliweza, tusingaliweza. Ninatangaza wewe ni Jehova Nisi, bendera yetu ya ushindi. Kaladabazika radeshaladabaganda akuzigereboshilakaterebozia rekapale zena shelakateza kaya ramanda esepakozikitikapaya reshakatoria zeketeka lozika makozerebakanteria ariprozeshakataria matekelebozia. Lord, we give you the glory. Wastahili Yesu, wastahili Yesu. Kwa jina la Baba la Mwana Roho Mtakatifu tunakiri na kuamini, sema amen. Nataka turudie hiyo mstari wa 13. Nahisi Mungu ananipa msisitizo hapo. Kutoka 14:13. Maandiko sema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, si siku nyingine, leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawahi waona tena milele, hamtawahi waona tena milele. Nataka tushike hiyo. Hawa Misri mnaowaona leo hamtawaona milele. Nahum chapter 1 verse 9. Nahum chapter 1 Verse 9. Kumbuka Mungu amesema hawa maadui waliopigana nanyi mwaka mzima hamtawaona tena milele. Nataka tukapate kusoma Nahum chapter 1 verse 9, alafu baadaye tukashikanishe na andiko hiyo nyingine ambayo tumesoma, alafu tukapate kuomba katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Najua mwaka imekuwa na mambo mengi tena sana. Tumepitia changamoto zingine zimeleta machozi, zingine zimeleta majuto, zingine zimefanya sisi tushushike moyo na pia tushushike imani, na zingine zimetutia moyo, zimeleta kicheko. Lakini maandiko yasema Nahum 1:9, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa mateso, haitainuka mara ya ngapi? Mara ya pili. Najua kuna mengi tulipitia, kuna mateso mengi tulipitia. Maandiko yasema hawa wa Misri mnaowaona siku ya leo hamtawahi waona tena. Ninataka tuinuke tuombe kwa ufunuo na tuombe kwa bidii, tumwambie Bwana, watesi waliotufuatia sisi, walioandamana nasi tangia mwezi wa kwanza, sasa tumefika tarehe 22 Desemba, tunamalizia mwaka, hatutawahi waona tena. Mateso tuliyopitia, kuna wengine walipitia mateso ya magonjwa, kuna wengine walipitia mateso ya madeni, kuna wengine walipitia mateso ya masengenyo, wengine walishushika moyo, wengine wakapitia kukataliwa, lakini maandiko yasema mateso haitainuka tena mara ya pili. Sijui ni nani hili neno ni la nani, lakini nahisi ndani mwangu there is a witness in me kwamba haitainuka tena mara ya pili. Mlima uliouona mbele yako haitainuka tena mara ya pili katika jina la Yesu. I want you to give me that scripture. I think it's Habakkuk chapter 4 verse 7. Sorry, Zakaria 4:7. Nataka wacha nisome hiyo ndio tuombe na ufunuo katika jina la Yesu. 4 tuanzie 7 tukiteremka. Zakaria chapter 4 verse 7. Tumefika pale. Maandiko yasema, nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, utakuwa nchi tambarare. Unajua Bible ikiongea kuhusu mlima inamaanisha vitu viwili. Mlima ya kwanza inamaanisha madhabahu. Musa alipanda katika mlima wa Bwana, Mount Sinai, na pia kuna Mount Zion ambayo inamaanisha madhabahu. So maandiko ikitaja mlima mara ya kwanza inamaanisha madhabahu, na ya pili inamaanisha stubborn situations, hali ambazo ni kichwa ngumu. Kumbuka Yesu akasema, ukiwa na imani ndogo kama chembe cha mbegu ya haradali, utaambia mlima huu ung'oke, ujitweke baharini, na itakuwa hivyo. So mlima pia inamaanisha hali, vitu, wanadamu walio kinyume na wewe. So maandiko inasema katika aya ya 7, nani wewe e mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli, utakuwa nchi tambarare. Nchi tambarare ni mahali ambapo pamesawazishwa. It is a plain. Unaweza ona hadi kule kwingine katika jina la Yesu. So maandiko inasema hizi vitu ambayo imeinuka tena itasawazishwa ikuwe tambarare katika jina la Yesu. Alafu maandiko inasema ya mstari wa 8, tena neno la Bwana likanijia na kusema, wacha tukaweze kuomba kwanza na aya ya 7 katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, we want to declare those three books katika jina la Yesu. Exodus chapter 14 verse 13. Hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Na pia tunataka kudeclare Nahum chapter 1 verse 9, mateso haitainuka mara ya pili. Na tena tunataka kudeclare Zakaria 4:7, ewe mlima ulioinuka mbele ya Zerubabeli utasawazishwa. Weka mikono yako juu. Nimesema simama kwa miguu yako kila moja. Kama uko na miguu, just stand up on your feet because I want us to make this declaration katika jina la Yesu. Weka mkono wako juu, sema kwa jina la Baba. Nimesema sema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Nataka unitie moyo, hata mimi ni mwanadamu. Nataka unitie moyo because is a prayer ambayo nakuongoza na unajiombea katika jina la Yesu. Weka mkono wako juu wa kuume, sema kwa jina la Baba Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako. Ukawaambia Israeli kwamba hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Ukasema katika Nahum 1:9 kwamba katika jina la Yesu mateso haitainuka tena mara ya pili. Ukasema katika Zakaria 4 mstari wa 7 kwamba ewe mlima ulioinuka mbele ya Zerubabeli utakuwa tambarare, utasawazishwa. Nami Baba nimeinuka katika jina la Yesu. Mwaka mzima nimepitia mambo mengi sana, watesi wamenifuata, wameandamana pamoja nami katika jina la Yesu, wamenipiga na kunitendea mengi katika jina la Yesu. Baba, ninatangaza neno lako kwamba hawa Misri ninaowaona leo sitawaona tena. Ninainuka kwa jina la Yesu, ninaweka mikono yako pamoja na kutangaza hawa watesi sitawaona tena, hawatainuka tena, hawatainuka tena, hawatainuka tena katika jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja, this a personal prayer, tangaza kwa jina la Yesu, hawa watesi hawatainuka tena, hawa Misri sitawaona tena katika jina la Yesu. Maana Bwana atanipigania, maana Bwana atanipigania. Kila milima iliyoinuka mbele yangu, milima ya shida, milima ya magonjwa, milima ya madeni haitainuka tena. Ninaisawazisha, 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 ninaisawazisha katika jina la Yesu. Natangaza kuisawazisha, ninatangaza kuisawazisha katika jina la Yesu. Baba, ninakutukuza, ninakutukuza Bwana, ninakutukuza Bwana, ninakutangaza Baba, ninakutangaza Bwana katika jina la Yesu. Ninapomalizia mwaka, ninatangaza kumaliza mwaka vizuri. Hili ni ombi lingine, fungua kinywa chako, tangaza kumaliza vizuri. Baba, tunatangaza kumaliza mwaka vizuri kiafya, tunamaliza mwaka vizuri kikazi, tunamaliza mwaka vizuri, tunatangaza kumaliza mwaka vizuri katika jina la Yesu. Shida za mwaka huu hazitavuka pamoja nasi katika mwaka ujao. Shida na matatizo tulizopitia mwaka huu haitainuka tena, haitainuka tena, maana Bwana anakomesha, Bwana anakomesha, Bwana anakomesha, Bwana anakomesha. Kalarabazikitiria rakikapalarabazika. Bwana anakomesha, Bwana anakomesha, Bwana anakomesha, Bwana anakomesha, Bwana anakomesha, Bwana anakomesha. Mateso haitainuka tena mara ya pili, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunakiri na kuamini, sema amen. Maombi ya mwisho ambayo nataka tuombe, alafu nimkaribishe baba yetu. Nataka ushike mwenzako mkono, nataka tukiri First John chapter 1 verse 1 kwa mzee Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli, mpenzi ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote na uwe na afya bora, kama vile ulivyofanikiwa kiroho ufanikiwe vile vile kiafya katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, anza kumwombea. Muombee mwaka unapokuja kuisha. Tumesalia na siku 9 alafu mwaka iishe. Mtangazie, ninakuombea mpendwa, umalize vizuri na ufanikiwe katika mambo yako yote, miradi yako yote ambayo inakaa imesimama. Pengine ulikuwa na miradi mingi ulipoanza mwaka ambayo inakaa imesimama. Ninaomba Mungu akupe kasi. I declare speed. Maandiko yasema mkono wa Bwana ukawa juu ya Ezekiel, ukawa juu ya Eliya. Hiyo ni Second Kings, First Kings chapter 18 verse 45. Maandiko yasema mkono wa Bwana ukamchukua katika jina la Yesu, ukamchukua Eliya. Eliya akapiga mbio akatangulia Ahabu kuingia Israeli. Ninakutangazia kasi. I declare divine speed, a speed upon your life, a speed upon your life. I cast every spirit of delay. Kila roho ya delay ninakatana nayo. Tunapomalizia mwaka, nakatana na delay, nakatana na delay katika jina la Yesu. Ninailaani katika jina la Yesu.
Natangaza divine speed, and may the hand of the Lord take you over, and may the hand of the Lord take you over in the mighty name of Jesus. Kama vile ilivyomchukua Eliya katika First Kings chapter 18 verse 45, mkono wa Bwana kuchukue, mkono wa Bwana kuchukue, mkono wa Bwana kuchukue, ufanikiwe katika mambo yako yote, miradi yako ukayamalize. Maandiko yasema verse 8, Zakaria chapter 4 verse 8, mkono wa Zerubabeli ndiye umeweka misingi na mikono yake ndiyo itakayofanikisha. Maandiko yasema aliyeanzisha kazi njema ndani mwetu ni mwaminifu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, ninatangaza kila kazi uliyoanzisha mwaka huu, kila miradi ulioanzisha mwaka huu, ninatangaza ifike mwisho. E Bwana kuwezeshe ukaitimize miradi yako, haitasimama, ikatimie, ikatimie, ndoto zako zitimie kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, sema amen. Weka mikono yako pamoja katika jina la Yesu. Weka makofi unaposogea viti vya mbele, unapomkaribisha baba yetu wa kiroho. Nasogea viti vya mbele.